Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina yangu ninaitwa Pastor Obedi Joseph Katunzi. Karibu tena katika siku ya leo katika mkate wa kila siku, na Mungu akubariki. Leo tutakwenda kujifunza neno la Bwana, na somo letu ambalo tutakwenda kujifunza linaitwa Je, ni sawa Mkristo kulipa kodi? Ndicho kichwa cha somo. Je, ni sawa Mkristo kulipa kodi? Katika kitabu kile cha Isaya 16 na ule mstari wa kwanza nitasoma. Imeandikwa, pelekeni wana kondoo kodi yake, aitawalaye nchi toka Sela kuelekea jangwani mpaka mlima wa binti Sayuni. Unaona Biblia katika kitabu kile cha Isaya 16 mstari wa kwanza inaeleza wazi kabisa, ni neno la Mungu lilikuwa likiwa katika kipindi hiki cha Isaya, wakiambiwa kwa habari ya kupeleka kodi, wapeleke kodi kwa mtawala atawalaye katika nchi hiyo. Tukisoma katika Mathayo sura ya 17 na ule mstari wa 25, naye alipoingia nyumbani, Yesu alitangulia kumuuliza akisema, waonaje Simoni? Wafalme wa dunia hutoa kodi ama ushuru kwa watu gani? Kwa wana wao au kwa wageni? Naye aliposema wageni, Yesu alimwambia, basi kama ni hivyo, wana mahuru. Mstari wa 27, lakini tusije tukawakwaza, enenda baharini ukatupe ndoano, ukatwae samaki yule azukaye kwanza, na ukifumbua mdomo wake utaona shekeli, ichukue hiyo ukawape kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Tunaona hapa palikuwa na mjadala wakijadiliana kati ya Kristo pamoja na Petro. Bwana Yesu akamuuliza Petro akamwambia, je, waonaje? Nani astahilie kulipa kodi? Akamuuliza, je, ni wageni au ni wana wa wale watawala wanaotawala katika nchi? Petro akasema ni wageni. Basi akasema kama ni wageni basi ni vizuri, nenda tusije tukawakwaza, nenda baharini ukavue samaki, na samaki wa kwanza utamfungua kinywa chake na ndani yake utakuta shekeli, na shekeli hiyo nenda kalipe kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Kwa hiyo tunaona wazi kabisa kwamba Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu anapozungumza wageni alikuwa anazungumzia watu wa nchi hiyo, sio wageni wa kuingia kwenye hiyo nchi, hapana, watu wa nchi hiyo. Yani alizungumzia watu wa nchi hiyo na akazungumza kwa habari ya watoto wa nchi hiyo. Sasa watoto wa nchi hiyo hawakuwa wanalipa kodi, ni hata leo iko hivyo, japokuwa kwa nchi ya Tanzania kila mtu anastahili kulipa kodi, lakini watoto wa wakubwa mara nyingi huwa wanapita kwa sababu ya ukubwa wa utawala wa mtu huyo ambaye anakuwa anatawala, aidha ni kiongozi mkubwa katika nchi. Kwa hiyo Bwana Yesu anamwambia Petro kwamba atakapovua samaki akalipe kodi. Tunaona kabisa huu ni mfano, ikiwa Bwana wetu Yesu Kristo alilipa kodi kwa serikali au utawala wa Kirumi, je, mimi na wewe tunatakiwa tusilipe? Jibu ni kwamba tunatakiwa kulipa kodi. Ikiwa Biblia inaonyesha kabisa Bwana wetu Yesu Kristo alilipa kodi, na sisi tunatakiwa kulipa kodi. Hebu tuangalie katika kitabu kile cha Marko 12 mstari wa 14. Hata walipofika walimwambia, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli, wala ujali cheo cha mtu, kwa maana utazami sura ya watu, lakini katika kweli waifundisha njia ya Mungu. Je, ni halali kumpa Kaisari kodi au siyo? Tumpe tusimpe? Naye akajua unafiki wao, akawaambia, mbona mmenijaribu? Nileteni dinari niione. Mstari wa 16, wakaileta. Akawaambia, ni ya nani sanamu hii na anwani hii?
Wakamwambia, ni ya Kaisari. Yesu akajibu akamwambia, mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari, na yaliyo ya Mungu mpeni Mungu. Wakamstaajabia sana. Mungu anaagiza yale yanayostahili kuyafanya ya Kaisari, ikiwa ni serikali imeweka ya kwamba watu tulipe kodi, tulipe kodi. Haina haja ya ujanja ujanja, haina haja ya kutengeneza mbinu mbinu ili kukwepa. Walimuuliza swali wakitaka kupata jibu kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, lakini akasema yaliyo ya Mungu mpe Mungu, na yaliyo ya Kaisari mpe Kaisari. Yale yaliyo natakiwa yafanyike kwa ajili ya serikali ya kulipa kodi, mlipeni kodi. Maana yake usipolipa kodi ni dhambi. Tusome katika Warumi sura ya 13 na ule mstari wa 5. Nasema kwa hiyo ni lazima kutii, si kwa sababu ya ile ghadhabu tu, ila na kwa sababu ya dhambi. Na kwa sababu hiyo tena mwalipa kodi, kwa kuwa wao ni wahudumu wa Mungu. Umeona, eh? Biblia inasema tulipe kodi kwa sababu hao ni wahudumu wa nani? Ni wahudumu wa Mungu, wakidumu katika kazi hiyo hiyo. Kwa sababu kodi inapokusanywa, kazi yake ni nini? Kazi yake ni kuhakikisha tunapata miundombinu mizuri ya barabara. Kazi yake ni kuhakikisha hospitali zinajengwa. Kazi yake ni kuhakikisha tunapata madawa. Kazi yake ni kuhakikisha wanaifanya nchi ikae katika ubora. So unapoiba kodi, manake unaipa kazi serikali. Biblia inasema hawa ni wahudumu wa Mungu. Mstari wa 7, wapeni watu haki zao, mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru ushuru, astahilie hofu hofu, astahilie heshima heshima. Biblia inasema mtu wa kodi kodi, na mtu wa ushuru ni ushuru. Ushuru siku zote unajulikana. Watu wengi wanapita madukani, masokoni kukusanya ushuru kwa ajili ya serikali. Ni moja ya kodi pia. Kwa hiyo mimi nataka niseme jambo moja ambalo pengine mimi limenichanganya na limenihuzunisha sana. Mara nyingi ninapokwenda kufanya kununua bidhaa mbalimbali, unaweza ukaenda Kariakoo na kwenda sehemu mbalimbali, unakuta kabisa ni duka la wapendwa, lakini wana risiti ambazo sio risiti kamili. Anaweza akakupa risiti akakwambia hii ni risiti ya TRA au hii ni risiti ya serikali, kwa sababu siku hizi mifumo iko mingi kujua hii ni risiti ya kweli au sio ya kweli. Imefika mahali hapa mpaka watu wanatengeneza risiti za uongo. Yaani wanatengeneza, wana design, ukitazama hivi unasema hii ni ya kweli. Unawaficha watu wasijue uongo wako, au umpe mtu risiti kwa risiti ya uongo. Anapoipokea ile bila kujua, wewe unayejua unakuwa umeingia kwenye hatia, unakuwa umefanya wizi, unakuwa umewaibia watumishi wa Mungu. Biblia inasema maana hawa ni watumishi wa Mungu. Unakuwa umewaibia, maana yake unaifanya serikali ishindwe kufanya kazi zake sawa sawa. Unapoiba kodi maana yake umetenda dhambi. Unapoiba kodi maana yake umefanya uasi. Unapoiba kodi maana yake umefanya kinyume na Bwana Yesu alivyofanya. Bwana Yesu alilipa kodi. Sasa wewe kwa nini ulipi kodi? Risiti za uongo. Na imefika wakati ambako unakuta unaenda kununua kitu. Kwa mfano unanunua kitu cha milioni 2 au milioni 3. Unanunua hicho kitu anakutajia ni milioni 3. Ukimwambia nipe risiti, anakuambia hapana, hapana, hii niliyokutajia ni bei ya jumla. Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa, ukitaka risiti ya serikali inabidi uongezee tena hela. Unakuta watu wanaongezea pesa juu ya pesa. Sasa inafika mahali hata Wakristo wengine wanaona mimi nilikuwa nina milioni 3, sasa hiki kitu nakitaka na hii hela iliyoongezeka sina, nifanyeje? Unakuta basi nipe tu hivyo hivyo tu, nitaomba toba. Ndugu yangu, unafanya dhambi na ukijua unafanya dhambi ni kitu kibaya sana machoni pa Mungu. Ikiwa kaongeza katika milioni 3 kaongeza asilimia ya serikali, tafuta hiyo asilimia ya serikali, weka, lipa. Lipa ili ujiondoe katika mgogoro huu. Watu wengi wamekuwa na migogoro ya namna hii. Nikupe ushuhuda. Kuna binti mmoja ambaye anasali kanisani hapa. Siku moja sasa alikwepa kodi, Sasa wakati amekwepa kodi akasikia sauti. Sasa mimi alikuwa ananiambia, sasa sikumuuliza kwamba ulikuwa kwenye maombi au ulikuwa wapi, lakini anasema akasikia sauti inamwambia wewe ni mwizi. Akasema kwa nini Bwana unaniambia mimi ni mwizi? Akamwambia hujalipa kodi. Kwa hiyo kuna wezi wengi ambao wengine wameokoka na ambao wengine ambao unakuta wanasema wao ni wacha Mungu, lakini bado wanaiba, bado wanaibia serikali, bado hawalipi kodi, na hata wakitoa risiti, risiti ni za wizi. Lakini pengine wanaweka ugumu. Shetani anachokifanya anaweka ugumu kwenye mambo ya kweli na anaweka ulaini kwenye mambo ya dhambi. Ukiangalia kitu ambacho huwezi kukilipia kodi ni bei ndogo, lakini ukiambiwa cha kodi unakuta ni bei kubwa. Ndugu zangu, ni bora uingie gharama kwa ajili ya Mungu. Ni bora uibebe gharama kwa ajili ya ufalme. Ni bora uibebe gharama kwa ajili ya siku moja uweze kuingia mbinguni na kumuona Bwana, kuliko kufata vitu vya urahisi rahisi ambavyo vitakupeleka kuzimu. Watu wengi wanatembea maishani mwao katika ulimwengu wa roho, wana roho za mashtaka. Ni wezi, wanaibia serikali, ni wezi, hawalipi kodi, ni wezi. Serikali inasema unapokwenda kununua kitu nenda na udai risiti. Siku hizi mpaka masheli ya mafuta unaenda pale wanakupa risiti feki. Mimi nilishangaa. Mimi mara nyingi huwa natembea na simu. Simu yangu huwa ina application ambayo application hiyo ukiingia tu hata kwenye mitandao utajua, unaidownload tu kwenye pale Play Store pale, na unakuwa na scan zile receipt. Unakuta scan, ukiscan receipt, receipt ni ya uongo. Sasa ndugu zangu, nimekuja kwenu kuambia kwamba Mungu hataki wizi wa kuibia watu, wa kuibia serikali, wa kuibia watu. Na watu wengine mnawatoza fedha za kodi ya serikali na mnawapa risiti za uongo japokuwa zimeandikwa TRA. Ni jambo la wizi. Mungu alitaki. Ukihitaji kuishi maisha ya ukamilifu, lipa kodi. Na wewe ambaye ni mfanyabiashara, toa risiti ya kweli ili uiwezeshe serikali au watumishi wa Mungu ambao Biblia inasema waweze kufanya majukumu yanayowapasa. Lakini hata wale walio watumishi wa Mungu Biblia inawaita wakiwa wezi wa kodi, baada ya kufanya mambo ya watu yafanikia, yaende vizuri hospitali na mambo mengine, madawa na vitu vingine, barabara na mambo mengi, wasipoyafanya na kodi hizo wakazichukua wakaenda kuzila na watoto wao na vizazi vyao, hiyo ni laana mnaibeba, ambayo siku moja utakaposimama mbele ya kiti cha hukumu utalipia hiyo dhambi, na mwisho wa siku utaingia jehanamu na kuzimu. Mungu akusaidie kuwa mwaminifu mpaka kufa. Yesu, tuwe waaminifu mpaka kufa. Kuwa mwaminifu katika biashara. Na wewe unaenda kununua, kuwa mwaminifu kwa kitu unachokinunua na uhakikishe unailipa serikali kodi. Na kama uliwahi kufanya hivyo na ni mwizi na una mashine za wizi, una mashine za uongo, tubu leo, kwa maana kabla haujaondoka duniani ukaja kusimama katika hukumu na mwisho wa siku ukaishia jehanamu. Astahilie kodi, kodi, mpe kodi, na Mungu akubariki. Nikutakie wakati mwingine na siku nyingine. Karibu tena. Shalom. Amina.